Ali Hatib Kilusungu, mtafiti majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu hii ya Allykk TV YouTube, unafollow TikTok, Instagram, Facebook Allykk TV. Namba za simu za kupiga ni 0765559042 na 0673559042. Katika mizimu hii ya Kimwasa Mikese, Morogoro, Tanzania, hapa hapa ndipo ninakopatikana. Na katika wakati huu serikali yetu, nchi yetu, tukiwa katika harakati za kuelekea katika uchaguzi mkuu, tunapaswa kuwa Watanzania wazalendo wenye kupenda nchi yetu, wenye kupenda amani yetu, wenye kujiandaa na uchaguzi, na hatimaye Oktoba 29 tukapige kura, Oktoba tunatiki, ili tukajichagulie viongozi watakaochukua nafasi ya kutuongoza katika taifa letu. Katika hiki kipindi cha karibuni kumekuwa na vijana hasa wale waliokuwepo nje ya nchi. Kumekuwa na vijana hasa wale waliokuwepo nje ya nchi ambao wanajiona kwamba kwa kuwa hawako Tanzania basi wanaweza kuivuruga amani ya Tanzania. Na njia ipi wanaitumia? Wanatumia fursa ya mtandao kuporomosha matusi kwa kiwango cha juu sana. Kwa mfano, kuna yule mwanadada si yuko Japan, ukimtazama tu akili zake zimeshayumba, yani ana uchizi fulani kabisa kwenye kichwa, kwa sababu hata kitu ambacho anaposti huoni kwamba amezungumza. Unajua kuna wakati mtu angalau hata useme ana matusi, lakini awe na pointi basi, awe na kitu anachokilenga. Lakini yule dada si kaja na fashion ya matusi tu, na kwa sijui niite kwa lugha gani, sisi wa Tanzania huwa mtu akitukana tuko busy sana kumfuatilia bila kufikiria kwamba hao wanayetukana wanatukana kwa ajili ya Watanzania, wanawatukana viongozi wa Tanzania ili kutukela Watanzania, ili kutudhalilisha. Lugha anayetumia kama huyu yuko Japan, kuna Mjapan ambaye anamfuatilia? Hakuna. Wajapan wanaelewa Kiswahili kwa idadi kubwa? Hakuna. Lakini ile mitusi anaipromosha, anajua Watanzania watasikia, wataelewa, watafuatilia. Kujiona kwamba kwa kuwa yuko nje ya mipaka ya Tanzania kwamba ana uwezo wa kumtukana rais, kutukana viongozi wa aina mbalimbali. Hili ni kitu ambacho wewe kama Tanzania ukiangalia. Lakini huyu dada kwanza nimemsikia kwenye jina la Lecho, maanake ni namba 6, ni R, kwa maana hayuko sawa sawa. Hatutakiwi kabisa kuvisapoti vitu kama hivi au kwa wapumbavu kama hao ambao wanatumia matusi. Sambamba na yule mwanadada ambaye yuko siku nyingi, Mange Kimambi, kwa kuwa anajiona yuko Marekani, kwa kuwa anajiona yuko nje ya Tanzania, amekuwa mchochezi wa maneno, matusi kwa viongozi, kuidhihaki haki, na mbaya zaidi anakuwa na zile kauli, Watanzania tusikubali, Watanzania. Wewe ni Mtanzania sasa hivi? Kama wewe Mtanzania njoo huku. Mtu yoyote anayepaswa kuzungumza kwamba Watanzania kuna hiki na hiki hakipo sawa, Tusikubaliane na hiki. Anapaswa kuwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Si wewe umeshaondoka ardhi ya Tanzania, uko huko uliko ughaibuni, unatushawishi tuwe wehu kama ulivyo wewe. Hii haikubaliki. Asa niongee na Watanzania mlio ndani ya Tanzania na Watanzania mliokuwepo nje ya Tanzania ambao bado mna uzalendo na utaifa wenu. Watu kama hawa tunapaswa kujitenga nao. Sasa tutajitenga nao kivipi? Ni kuacha kuview katika peji zao, kuacha kuview. Mimi huwa nakerekwa sana, unajua, yani hata unaweza ukakaa umetulia hivi mwenyewe na mawazo yako mengine, anakuja mtu, ona ona huyu jamaa anavomtukana, ona huyu anavomtukana nani, yani msikilize. Kuna mtu nilitaka kumwosha kibao mimi, kaambia unajua unaposikiliza pia na umeshiriki kutukana. Sasa hiki ni kitu ambacho tunahitaji kuwa nacho makini, lakini sikuwa na sababu ya kuwazungumzia hawa, ila bwana mdogo Nasibu Abduli, bwana mdogo Diamond, kitendo ulichokifanya unapaswa kuchukua muda wako na ukarudi ukakaa kwenye mtandao ukatuomba radhi, na si wewe peke yako, si wewe peke yako, na wenzio wote uliokuwa nao kwenye gari, wote mlivyokaa kwenye gari mnapaswa kuwa na busara, kana kwamba labda mlikuwa mmekunywa kama au mlilewa sifa ya fedha. Manake mlichotutusi wenzenu sisi ni kwamba nyinyi mmefanikiwa, ni kwamba nyinyi mna fedha, ni kwamba nyinyi mnaishi maisha mazuri, bila kujali, bila kufikiria kwamba uwezo mliokuwa nao umetokana na sisi. Kama mnaimba miziki yenu tunaipenda, tunaitumia kwenye sherehe zetu, tunaitumia kama burudani kwenye nyumba zetu, tunawafuatilia katika mitandao, tumejigawa kuona huyu, mimi napenda msanii huyu, huyu anapenda msanii huyu. Tumekuwa nyuma yenu. Kitendo cha sisi kuwa wafuasi wa biashara yenu ya burudani ndio kipato mlicho nacho nyinyi. Sasa leo hii Diamond umetukana wateja wako sisi kweli? Sisi wateja wako wa muziki wako wametutukana, kosa liko wapi? Ni kweli umetumia neno zuri la kwanza kuwahimiza watu wafanye kazi, ni sahihi, na kwa nafasi uliokuwa nayo mimi niliona bora sana ukiwaambia watu kafanyeni kazi, ungewaelimisha watu, jamani, mnapoenda kufanya kazi au tunapochagua uongozi, kitu ambacho tunatakiwa kukipata kutoka kwenye uongozi ni hiki, ni hiki, ni hiki, ili uongozi utakapokuwa umetutimizia haya, sisi tunapata fursa ya kwenda kufanya kazi. Tunapofanya kazi ndio tutapata kipato. Kana kwamba hata wao viongozi wanaingiza vipato vyao kwa kufanya kazi. Mkitumia hizi lugha kwa nafasi ulio nayo ingekuwa bora sana, lakini kwa bahati mbaya zaidi hadi unanitilia shaka, hivi zile nyimbo si unaandikiwa? Maana pengine hata kwenye nyimbo zako ungetuimbia matusi. Mimi ni mmoja katika mshabiki wako ambaye anasikiliza vizuri nyimbo zako. Unajua mimi na nyimbo zako ambazo nazipenda nazisikiliza. Kuna nyimbo zako zile labda nizitaje ili uone kwamba najua nazisikiliza. Kuna baadhi ya nyimbo sizipendi, lakini kuna nyimbo nazipenda. Kama ile nyimbo yako ya mwanzo, nenda kamwambie, na upendaga sana ule wimbo ule, si nitarejea, na upenda sana ule wimbo. Kuna usi Zuena, na upenda sana. Kuna ule umeimba na marehemu Papa Wemba, Kuna ule utanipendaga. Napenda sana sana, yaani na kupendaga katika kitu kimoja, kana kwamba unajua una wateja wa aina tofauti. Kuna wateja ambao uko nao wanapenda miziki yenu katika kiwango cha kisasa, vijana wadogo. Alafu kuna wateja sisi wazee, kwamba wazee sisi ukiniimbia Zuena na usikiliza ule wimbo, naangalia baadhi ya ndugu zangu, familia, watu niliokuwa nao, na waona wale waliobadilika, nasema ah, yes, Diamond ameimba wimbo mzuri sana. Ni nyimbo ambazo ninazo pia nasikiliza. Kwa heshima yako uliokuwa nayo katika mziki wa Tanzania, mziki wa Afrika Mashariki, mziki wa Afrika, unapaswa kurudi kwenye mtandao na uombe radhi, umetutukana. Maana yake kama kuna wachache ulitaka kuwafikishia ujumbe kwamba waache kulalamika kwamba kuna uongozi huu, kuna uongozi huu, kuna uongozi huu na yuko pale pale, ungemwelimisha yule kwa kumwambia kwamba je, wakati unalalamika uongozi uongozi, wewe unategemea hela unapatapataje? Kuna kiongozi yoyote katika taifa letu ameingia madarakani amesema kwamba sasa naanza kuanzia tarehe hii na kuwa nagawa hela kwa yoyote aliyekuwa na kazi na asiyokuwa na kazi? Jibu kwamba hakuna. Hakuna. Serikali itatoa mishahara kwa watumishi wake, kwa wafanyakazi wao. Lakini serikali ina mambo mengi ya kutusaidia. Inatuandalia mabarabara, inatujengea mahospitali, inatujengea mashule, inatujengea masoko, inatutengenezea miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme na mambo mengine mengine ya kiutawala. Na ndio tunakuwa na uwezo wa kufanya haya tunayoyafanya. Kuna fursa mbalimbali ambazo tunafungukiwa. Ungekaa umwelimishe kijana anayelalamika, umwambie kwamba wewe acha kulalamika, serikali yetu inatoa fursa 1, 2, 3, 4, 5. Zipitie hizi fursa, tazama hapo ulipo, fanya hiki, fanya hiki. Waelimishe vijana hivyo, hakika utapendwa na watu wengi zaidi na zaidi, na watazidi kuona kwamba huyu anatufaa zaidi, acha mziki wake. Lakini lugha chafu, na lugha chafu unaitoa mtandaoni. Yaani kuna mtu anafungua ile video yako kwa mara ya kwanza, hajui chochote, na huenda yuko na mzazi wake, huenda yuko na mtoto wake, anaamini huyu msanii mkubwa, hebu nimsikilize anaongea nini. Anaendelea kusikiliza, anasikia mitusi mbele ya wazazi wake au mbele ya watoto zake. Vipi hapo? Ulipafikiria vizuri? Na nyinyi wote mlikuwa kwenye gari humo, mlishindwa kukaa na mwenzenu kumwambia hata kama tulitaka kufikisha ujumbe huu sio ujumbe wa kwenda, hiki mnataka kuomba radhi. Na kwa nini nawaambia muombe radhi? Dalili za mtu yoyote anayekwenda kuharibikiwa ni uwezo wake wa akili unafanya matendo yasiyofaa kwa watu wake. Ndio dalili. Mtu yoyote tunaposema kwamba huyu sasa anaharibikiwa, tunamuona katika uwezo wake wa akili unakuwa unakwenda tofauti na watu wake. Sisi ni watu wako, sisi ni wateja wako wa mziki wako. Ndani ya sisi tupo tunaojielewa, tunayeelewa serikali, tunaelewa mambo ya kiutawala, tupo. Lakini wapo pia ambao wana uwezo mdogo wa kujielewa, wana uwezo mdogo wa kuelewa mambo ya kiutawala, wana uwezo mdogo wa kuelewa mambo ya serikali, wana uwezo mdogo wa kuelewa mambo yanayoendelea katika mifumo ya kidunia. Sasa wewe pale, hata kama angekuwa mtu mmoja, kwa heshima yako ulikuwa upaswi kutoa matusi, upaswi. Iangalie heshima yako, iangalie watu wanavyokuamini. Watoto wadogo pia wakiona wana simu zao, wakimwona Diamond huyu anafungua, anasikia mitusi, haipendezi. Kakae kwenye TV yako, kakae kwenye mitandao yako, kaombe radhi hili, utakuwa umefanya jambo zuri sana. Omba radhi hili, utafanya jambo lenye busara. Lakini unapokosa kuomba radhi, unafanya watu wakuchukie, si kitu kizuri. Usitengeneze chuki, usiwajengee watu sababu za kukuchukia. Ni kweli tunajua umefanikiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo unasema kwamba watu wa mipaka nje ya Tanzania watakusupport, ni sawa, lakini Watanzania kwanza. Tazama heshima yenu ilivyokuwa kubwa. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan Chief Hangaya yuko Mbeya, lakini tazama pale Mbeya mko wasanii wangapi, ukiwemo wewe mwenyewe, idadi ya wasanii waliokuwa pale. Hii ni heshima kubwa kwenu. Hii ni kuonyesha namna gani nyinyi mna thamani katika nchi. Hii ni kuonyesha namna gani nyinyi mnaweza kuwajenga vijana wa Kitanzania. Lakini mmeshindwa kuliangalia hili, mkaporomosha matusi. Okay, labda ndo ile mifumo yenu ya kusema mkitukana mnapata kiki, lakini mimi nisingependezewa na hiki. Kama mimi mzee wa mila na desturi, na kushauri kafute hii. Kwa hiyo hapa nifungie darasa kwamba watu wengi ambao mko katika matusi na nyinyi mliokuwepo nje ya Tanzania, kumbukeni asili haipotei. Kumbukeni mkataa kwao mtumwa. Kumbukeni hata mfanye nini mtabaki kuwa ni Waafrika tena ni Watanzania. Hata mkapewa uraia wa nchi gani mtabaki kuwa ni Waafrika tena ni Watanzania. Hiyo haiwezi kuondoka. Na hata wale wageni watakapowajua kwamba mnatukana vipi viongozi wenu wa nchi yenu mlikotoka, najua wanawapuuzeni tu, wanaona kwamba hamna kitu kichwani. Wenzenu mbona wanathamini nchi zao? Wenzenu mbona wanathamini viongozi wao? Kwa nyinyi mmepata laana, mnalaniwa na taifa zima. Haipendezi. Ili mliangalie. Nimalize kwa kuwaambia kuna ndugu yetu mmoja anazungumza naye mambo mazuri sana, naye namuona yuko nje ya nchi. Anapenda kuvaa miwani fulani mikubwa mikubwa hivi, miwani meusi mikubwa. Simkumbuki, simjui jina yule bwana. Ila kuna mara kadhaa huwa naangalia elimu zake, uchambuzi wake wa mambo ya kisiasa katika mataifa aina mbalimbali. Namfuatiliaga na sina baya kwake, isipokuwa yeye na watu wengine kama yeye. Unajua katika kipindi hiki cha mitandao kumekuwa na watu kibao ambao wamejaliwa mdomo. Ninaposema wamejaliwa mdomo, kwa sababu unapochukizwa na jambo hutaki kubaki unaongea tu, kwa sababu maneno hayatendi. Unatakiwa uongee kwa mifano. Ongea kwa mifano, itatujengea picha nzuri kwako. Lakini kama umekaa tu kwenye mtandao kako, unajua serikali 1 2 3, hasa kuna neno akalitumia kwamba namchukia Nyerere, yani limenikela mno. Nikamsikiliza vizuri kwa umakini, huyu kamchukia nini Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa? Eti kwa sababu shuleni kwenu ulipewa hadithi nyingi na walimu wako kutokana na sifa za Nyerere, hicho ndo ulichochukia wewe.
Hasa nikuulize swali. Je, sifa alizokupa ni za uongo? Sio za kweli? Sema shuleni walitoa sifa za uongo kuhusiana na Julius Kambarage Nyerere. Lakini kama walichokwambia kwamba nchi hii Nyerere alifanya hivi, nchi hii kwa hivi, nchi hii bila Nyerere, hayo ni maneno ya ukweli, ni maneno ya ukweli. Sasa baada ya hili, wewe kwa nafasi yako umepata shule, umepata umri wa utu uzima, je, unalitendea nini Tanzania? Yaani unatakiwa ujue kwamba usitumie maneno, ila tumia vitendo. Katika kutumia vitendo, fanya vitu ambavyo utafanya vijana wachukue mfano kwako wa vitendo na akili, ukawaelekeze kwa maneno kukiwa kuna maelekezo ya vitendo. Nyinyi si mmeenda shule, nyinyi mmesoma. Kama nyinyi mmesoma shule, si mnaona kuna hizi hadithi za kwamba mnasoma alafu kuna kitu mnakiita field. Field si mnaenda kufanya kwa vitendo vile vitu ambavyo mmesomea. Sasa kwa nini wewe uwape watu elimu ya maneno tu na kumbe wewe una uchungu na Tanzania? Lakini uchungu wako na Tanzania unatuambia jinsi gani mataifa mengine yanavyoweza kutufanyia biashara. Ni sawa, lakini hata wewe pia ni mmoja wao katika watu ambao unalifanyia biashara Tanzania, kwa sababu elimu unazozitoa unailenga Tanzania, lugha unayoitumia unailenga Tanzania. Utatoa mifano ya nchi mbalimbali, siasa za China, siasa za Kimarekani, za Kenya, za wapi, lakini wafuasi wako wakubwa ni wa Tanzania, unaowalisha video zako ni wa Tanzania. Sasa ukiwaambia unamchukia Mwalimu Nyerere, unataka na sisi tumchukie? Unatufundisha nini hapa? Tuonyeshe kwa vitendo, tuambie kwamba tunahitaji kufanya hiki, kufanya hiki. Umetoa mfano kwamba serikali ingekusomesha kulima nyanya, unatokea Kilimanjaro, ungelima nyanya, ungelima swimming ndizi. Serikali ilikunyima wewe fursa ya kulima nyanya? Ilikunyima wewe fursa ya kupata elimu ya kulima nyanya? Vyuoni hakuna hayo masomo, sijui mnaita sijui agriculture, sijui nini, wenyewe wasomi mnajua. Hakuna vyuo vya kilimo Tanzania hii, hakuna vyuo vya kilimo. Chuo cha Sokoine hapa Morogoro SUA kinafanya kazi gani? Wewe si fursa za kwako wewe mwenyewe tu. Je, tukienda Kilimanjaro hakuna wakulima? Kilimanjaro hakuna wakulima wanalima ndizi, wanalima nyanya, kahawa? Hakuna wakulima. Ni kwamba wewe ndio umeamua usiwe mkulima. Sasa usiseme serikali ingenifundisha kulima nyanya ningepeleka Kariakoo. Sasa je, serikali inatakiwa imfuate mtu mmoja mmoja majumbani, Allykk twende ukasome kulima kitunguu, au Allykk ndio anatakiwa ione fursa ya kuona ngoja nikasomee kulima vitunguu. Waandae vijana kwa kuwaambia kwamba tulikotoka, viongozi wetu wa kale, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, alipambana hapa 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 hapa, alituachia gurudumu hapa, tulistahili na sisi kutoka hapa, waliotupokea hapa, waliopokea hapa, wamelileta mpaka hapa, na hapa tulifika katika umri wetu sasa, na sisi tulipokee hapa, twende huku, twende huku, twende huku. Ndio kama mtu msomi, kama nyinyi watu mnajua kwamba mnaongea kwenye mitandao na ni wasomi, hizo ndo kauli mnazotakiwa kuziongea. Ukasema habari wachokonozi, nimekusikia vizuri. Si miaka 5 nyuma walikuwa wanaongea kama wachokonozi. Kwani wachokonozi wana kitu gani cha ajabu? Kwa sababu mimi naona kwamba wachokonozi kuna vitu vingi walikuwa wanazungumza wako sahihi, vingi sana wako sahihi. Na tukitizama ripoti ya serikali tunapata vile vitu ambavyo wametoka nje ya mstari, na ni kawaida. Hata leo hii Tunaweza tukamkuta mtu ni waziri au labda ni mbunge au ni mkuu wa mkoa au ni mkurugenzi, ni mkuu wa wilaya, ni mtumishi wa serikali katika nafasi aina yoyote, ni mwanajeshi, ni polisi, ni askari magereza, ni jaji, ni hakimu, ni daktari. Atafanya kazi yake kwa siku zote akiwa anakuwa anatenda uadilifu wa utumishi wake, hatumuoni akakamatwa akapelekwa mahakamani. Lakini akitoka nje uadilifu wake atakutana na mkono wa sheria. Mkono wa sheria utamkamata na kumfikisha mahakamani. Wachokonozi naoni hivyo, wameanza maudhui yao, wakatoa maudhui yao, wakapata wafuasi wao, lakini ilifika mahali wakatoka nje ya mstari. Kama unasikia msemaji wa serikali wa jeshi la polisi tangia kuwakamata kwao akizungumza masababu na makosa zilizopelekea wao kukamatwa, unapata jibu kwamba kuna kosa hili na kuna kosa hili. Sasa sijui sisi wa Tanzania tunakuwaga na mawazo ya namna gani serikali inapochukua maamuzi dhidi ya jambo. Kuna zile kauli, mimi nilijua. Ulijua nini? Kwa sababu mtu anapofanya kitu na ukakiona kibaya au ukakiona hiki hakiko sawa, ni kosa. Kama hata wewe pia unatakiwa kukemea. Mimi nikitizama wale vijana walikuwa wanafanya kazi yao, okay, kuna mengi mazuri, siwezi kupingana nayo, mengi sana ni mazuri, lakini kuna mengi pia ambao walikuwa wanateleza. Moja katika kuteleza, kuna lugha ambazo walikuwa wakizitumia pia, ukitizama kwa kuwajenga vijana hazifai. Tuchukulie ukamwambia kijana kwamba kufanya kazi ni utumwa. Tujiulize, kuna taifa limekosa wafanyakazi? Na kama taifa zima litakosa wafanyakazi, taifa litakuwaje? Taifa zima likakosa wafanyakazi, taifa litakuwaje? Lakini nyinyi ni wasomi kwa ujumla wenu. Kama nyinyi ni wasomi kwa ujumla wenu, mnaitafakari siasa, mnafahamu kwa nini tumekuwa na siasa duniani, kwa nini mifumo ya kisiasa duniani inapewa kipaumbele, faida gani ya siasa, hasara gani ya siasa. Mnafahamu kwa nini kuna dini. Hivi mnafuatilizia kwa umakini na elimu zenu ambazo mmejaliwa kuzisoma? Kuna vitu kwenye ulimwengu huu huwezi kuvibadilisha tena. Mifumo ya kiimani ya dini huwezi kuichange, huwezi kuiondoa, huwezi kuibadilisha. Hata kama kadri utakapoifikiria unaona ukweli wake kwamba hapa tumepigwa. Lakini hata kama ni kweli tumepigwa, lakini huna ubavu wa kuitoa, unamtaka nani akaitoe? Kuna mifumo ya kisiasa, siasa zetu za vyama vingi, ukichunguza utayajua mengi sana, na unaona kabisa hiki kisingestahili kuwepo. Nani aondoe? Nani unamtaka sasa mwenye ubavu wa kuyaondoa? Ukichunguza kwamba kauli hizi mnazosema kwamba tunatumika, tumebanwa na mataifa ya magharibi, kumbe mnalijua hilo. Sasa tujiulize, tunaweza kujitoa? Na kama tunaweza kujitoa, kina Muammar Gaddafi walishambuliwa kwa ajili gani? Viongozi mbalimbali wa Kiafrika wanauawa kwa ajili gani? Kama una akili ya kusema unataka tujitoe katika kubanwa na mataifa ya magharibi, unaweza ukasemea mtandaoni hayo kweli? Tena unasemea kwenye nchi zao? Hiyo haiwezekani. Kwanza tunatumia vifaa vyao, urekodi kwa simu, si kwa kamera, si kwa laptop, si na nini, lakini ni vifaa vyao walivyotengeneza wao.
Na tunatumia kurusha hayo maudhui kwenye mitandao yao. Kama kweli unaweza kutaka kuyaondoa hayo, njoo ukae kwenye serikali, upenye, upate nafasi, ukatengeneze mfumo. Unajua mtu kufanikiwa ni kutaka kuwa. Sasa ukitaka kufanikiwa, taka kuwa, ufike hatua uwe waziri labda ni wa elimu, alafu ukabadili mitaala ya shule, ukaseme tu shuleni bwana kuna somo la dini, hakuna somo la mila na desturi, tunapeleka somo la mila na desturi shuleni. Ile somo la mila na desturi shuleni likamjenge mtu kwanza kufahamu taifa lake, kufahamu uzalendo wake, kufahamu mila zake, kufahamu asili zake na kufahamu jinsi akili yake inavyotumika kwa mifumo ya kisiasa. Watu wanaamini siasa ni moja, dini yenyewe ni siasa. Mambo matatu: dini, pesa, siasa. Dini yenyewe, mifumo ya pesa na mifumo ya kisiasa ya vyama vingi. Hivi vitu vyote vitatu ni baba moja mama moja, vimetoka kwenye wazo moja na vina lengo moja. Sasa nyinyi wasomi, tumieni usomi wenu, usomi wenu msio kuongea. Unaongea kwenye mtandao, kwanza jiulize kama unaongea kwenye mtandao Tanzania, watoto wadogo waliokuwa shuleni wana hizo simu, wanapata wa muda, hata kama kuna baadhi wanazo. Unafikiri kuna mtoto wa Kitanzania mwenye miaka 12, 13, 20 anatumia bando lake kumtazama Allykk au anatumia bando lake kumtazama mtu fulani anaongelea elimu hii? Hakuna. Lazima si mna hizo YouTube zenu, tazama hapo, angalia idadi kubwa wanayetazama watu wako ni watu wa umri gani, wafuasi wako wanayefungua sana mtandao wako, video zako, wanayeview ni watu wa umri gani, ili upate jibu kwanza. Idadi kubwa ni wale waliokuwa kwenye awamu ya pili, ambao wako kwenye awamu ya kuangalia familia na kuilea familia, kutaka watoto wasome. Na idadi inayofuatia ni wale ambao wako kwenye awamu ya tatu. Unajua binadamu tuna awamu hizi tatu. Kuna awamu ya kwanza ni mtoto amezaliwa, anakuwa, anaendelea kula, analazimishwa kula, anajengewa msingi mzuri, analindwa na wazazi wake ili asipate kuporomoka afya yake, isiporomoke akili yake, saikolojia yake isiharibike, na wazazi wake wanatumaini kwamba mtoto wao akawe mtu bora baadaye. Awamu ya pili ni yule mtu kijana sasa ameshatoka huko kote, ameshavamia maisha, labda ameoa au ameolewa, na ana kibiashara, ana kazi, ana kibarua, ana mkulima, anajua yeye, lakini kishayavaa maisha sasa. Ana ndoto pale ya kutimiza watoto kama kwa kuolewa, kwa kuzaa, kwa kuoa, kwa kuolewa, awe na watoto, awe na chochote, na aende mbele, awe na watoto ambao watakuwa wameenda shule kwa kiwango anachokitamani yeye. Hapo anaiangalia familia. Na baada hapo watoto wanakuwa wamemaliza shule, anaingia kwenye kipengele cha kuona kwamba umri unaenda, umesogea, anaingia kwenye magonjwa nyemelezi, magonjwa yanaendana na umri mkubwa mengi. Kwa hiyo anapambana sasa kudili na yale magonjwa ili asipate kifo cha haraka, angalau asogeze sogeze miaka. Kwa kuna awamu tatu ambazo tunapambana nazo. Sasa tuangalie mimi na wewe, je, tunapoposti video zetu mtandaoni, wanayoangalia ni hawa wa kutoka mwaka wa kwanza mpaka 21 hadi 25? Jibu hawa hapana, hawa sio tunao wanaangalia hizi video za elimu, ila wanaoangalia zaidi ni wale wa miaka 25 mpaka 35 mpaka 45. Na baada ya hapo kuna wachache wa kutoka 40 kuelekea 65. Makundi haya matatu ndio wateja wetu wakubwa wa mitandao kwa sisi tunayetumia mitandao kutoa elimu. Sasa tumwambie mtu wa awamu ya pili katika kama nilivyoeleza, wa awamu ya tatu atajengeka kipi na hicho? Kwa wewe kama una wazo la kutaka kuona kwamba Tanzania tunafeli hapa, tunafeli hapa, Afrika tunafeli hapa, tunafeli hapa, unataka kuona si tulibanwa hivi, si Nyerere alikosea hapa, si alifanyaje, unataka kulirekebisha hilo, utalirekebisha kwa hawa wanayemaliza au unataka kulirekebisha kwa hawa wanayeanza? Na kama una akili ya kujua kwamba urekebishe kwa hawa watu wanayeanza, utatumia mtandaoni wakati huo haiwafikii. Kuna mtoto mdogo ambaye anazuiliwa kukaa na simu na mama yake na wazazi wake, babake na mama yake, anazuiliwa kutumia simu shuleni kwake, anazuiliwa kutumia simu kwenye imani yake ya kidini, yani kwenye jamii nzima yeye bado hawezi kutumia simu. Atapata wapi hayo maudhui yako kwa wepesi? Kwa mwisho wa siku kwamba atapataje akili yako ili aelewe mabadiliko na aelewe unapopaona wewe umepakosea? Kama kweli wewe uko na elimu sawa sawa, njia rahisi ya kumfikia huyu mtoto ni kuja kumpa elimu, tena elimu isiyokuwa na shaka. Kwa lazima kama kweli una uchungu, iwe ingekuwa wewe, iwe wale wachokonozi, si nani, basi cha kwanza ni kuacha kutumia mtandao. Yaani kutumia mtandao una tofauti na watu wengine, ni kwamba tu unafanya biashara na wewe kwa kutumia mtandao, na umeona fursa mtandao, uweze kufanya biashara ya mtandao, uweze kuingiza uchumi katika mtandao wako. Lakini kinyume na hapo, basi tumia busara, tumia akili, uingie ndani ya serikali, ukapate nafasi ndani ya serikali, ukawe katika vikao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukashawishi yale unayoyaona kwamba yanatakiwa kuondolewa yaondolewe, ukashawishi yale ambayo unaona kwamba yanatakiwa yaingizwe yaingizwe, ili akamsaidia kijana mdogo, ili tupate vijana wadogo watakaoelewa mifumo ya kiimani za kidini, watakaoelewa mifumo ya kiutawala ya kiuongozi, watakaoelewa mifumo ya utengenezaji wa fedha, watakaoelewa kwamba pesa ni nini, kwa nini sisi pesa yetu lazima tuchimbe madini, lazima tulime, lazima tufuge, yani tunatolea jasho. Na serikali yetu ili ipate shilingi ya Tanzania lazima wawe na dola ili waweze kuipata shilingi ya Tanzania. Waelewe hiki. Alafu kwa nini wao hawana madini, hawana mifugo, hawana mashamba ya kulima nafaka, lakini wanakaa kiwandani wanachapisha pesa, na ile pesa yao, mali yao ya akili ya kiwandani imekuwa ndio kitu kilichokuwa na thamani duniani, kwamba tunatoa mifugo yetu, tunatoa madini yetu, tunatoa vyakula vyetu kwa kupewa hizi pesa, manoti haya madola, si shilingi na nini. Na kama sasa hivi wameenda mbali zaidi, hata kukupa ile karatasi ya pesa au koili wameondoa, wanakupa tarakimu, namba. Sijui mimi zenu sikuenda shule zenu, sikuwahi kusoma hizo shule zenu. Mimi elimu yangu ni ya mizimu, elimu ya mababu na mabibi. Kwa najaribu kuangalia katika hekima, niwaambie wote kwa ujumla, hii video nimeiweka ndefu kidogo, dakika 40, ili nyinyi wote kwa ujumla ambao mnazungumza vitu vingi kwenye mitandao, tunahitaji kuangalia tunachokifanya. Basi tusiwe tunawasema watu, kumbe ndio sisi wenyewe pia tunajisema. Kwa hiyo ukisema kuna mataifa yanatufanyia biashara, kuna mataifa ni hivi hivi, hata wewe basi ni kundi lile lile. Je, maneno unayoongea kwenye mtandao tujiulize yatazalisha nini? Mimi niishie hapa kwa leo. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, unifollow TikTok, Instagram, Facebook, Allykk TV.